Wametangaza kumwongezea mkataba ama kumwongezea marupurupu mchezaji wake Clement Walid Mzize ambaye alisalia na mkataba wa miaka 2 kuendelea kuwatumikia wananchi Young Africans, lakini katika siku ya leo bwana ameongeza marupurupu, naweza nikasema hivyo, kwa sababu mkataba ni ule ule ambao alisalia nao, lakini kilichoongezeka ni masuala ya maokoto ama kuboresha tu mkataba wake. Bwana Clement Mzize ataendelea kusalia kwa wananchi Young Africans, lakini kwa hivi sasa inazungumzwa Clement Walid Mzize atakwenda kupokea kitita cha shilingi milioni 40 kwa mwezi. Ukiacha kitita cha shilingi milioni 40 kwa mwezi, bwana, kuna Toyota Anaconda inazungumza hivyo. Wale wazao magari basi watakuwa wanafahamu nini ambacho nakizungumza hapa. Clement Mzize nje na mshahara wa shilingi milioni 40, na unapoizungumzia milioni 40 bwana, hii ni hii ambayo anaikunja yeye mwisho wa mwezi, achana na makato yale masuala mengine makato yanakuwa mengi sana, lakini milioni 40 inaingia kwenye mfuko wa Clement Walid Mzize. Wengi wameanza kuzungumza mengi sana, kwa nini kuchukua nafasi ama kuiona nafasi ya kuondoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini Young Africans wamefafanua pia kwa sababu kubwa lazima kuhakikisha kwamba vijana wake ama wachezaji wake bora pia wanasalia kwenye msimu mpya ili kuhakikisha wachezaji wanakuwa na performance ile ile, lakini pia performance ya club kunako michuano mikubwa inakuwa ni bora kulingana na wachezaji bora sana. Kwa hiyo Young Africans wamegoma kuuza silaha kwa wageni ama kwa klabu nyinginezo, sababu ilikuwa inatajwa Clement Mzize anahitajika na Esperance de Tunis, lakini nikujuze kwamba Esperance de Tunis pia ni klabu ambayo itakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo walichokifanya Young Africans naweza nikazungumza kwamba wameangalia mbele zaidi. Clement Mzize moja kati ya washambuliaji vijana ambao tayari amekwisha prove uwezo wake. Kwa hiyo unapochukua nafasi kwa kuchukua mchezaji mwingine ambaye akija labda huenda pia mpaka aanze azoeane na wachezaji wengine, muda unakuwa unakwenda, afu muda huo tayari mpo kwenye michuano mikubwa. Kwa hiyo kwa Young Africans leo amethibitisha kumwongezea mkataba ama kumwongezea ama kufanya maboresho ya mkataba wa Clement Mzize, lakini yako mengi ambayo pia yanazungumzwa kuhusiana na Jasmine Abdulrazak. Huyu ni msimamizi wa Clement Walid Mzize ambaye inazungumzwa kwamba Mzize kabla hajasaini mkataba mpya bwana, hii nakupa ya chini chini kabisa. Mzize kabla hajasaini mkataba mpya alijuzwa kwamba sisi tunakupa marupurupu ya maana kabisa, lakini kwenye hili tunaomba msimamizi wako asihusike na chochote, kwa sababu kuna inazungumzwa hakuna mahusiano mazuri kati ya Jasmine Abdulrazak na viongozi wa Young Africans kulingana na biashara mbalimbali kuanzia kwa Fiston Kalala Mayele mpaka kwa Feisal Salum Feitoto, lakini kwa hivi sasa ile ambayo ilikuwa linazungumzwa kwa bwana mdogo Clement Walid Mzize. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo imenifikia hapa na nimeifikisha kwako pia mwanamichezo. Mimi naitwa Kelvin Sige Junior kama kawaida.